E bana, mambo vipi? Shwari, I hope you good. Hii hapa ni East Africa TV ambayo unaitazama, na leo tupo na msanii wa filamu Kulwa Kikumba maarufu kama Dude. Kama unafuatilia filamu za Bongo, najua hili jina kwako sio maarufu, na maigizo yake utakuwa unayapenda, aidha anakuwa anakufundisha au anakupa ujanja kwa namna moja au nyingine. Mzee wangu kwema?
Bana kwema, mambo vipi?
E bana, mambo poa, shwari. E bana, poa.
Shwari, nakuaje?
Nimefurahi kukutana na wewe japo kwenye interview tumesumbuana sumbuana sana bana.
Ya, mambo mengi kama hivyo unavyoona. Pilika pilika tu, unajua wanasema riziki ya mbwa iko miguuni. Kwa hiyo na sisi binadamu sasa hivi riziki yetu imekuwa iko miguuni, mpaka uzunguke kidogo ndio upate riziki yako.
Yeah. Ile dhamira yako ukiwa unaigiza kama tapeli, kwa namna moja tumewajenga, kwa namna moja tumewapa ujanja na pia umewapa mbinu hata wanaotapeli wenyewe. Niambie kwa wewe ilikuwa kuna ugumu kiasi gani kucheza ile ule wadhifa unaovaa wewe kwa kama tapeli unaigiza?
Ya, unajua mwanzo sikujua kama ni kitu kikubwa. Kitu kikubwa kwa maana kwamba unajua hapa Dar es Salaam, hasa tunazungumzia jiji la Dar es Salaam, ndio maana hata kipindi kilikuwa kinaitwa Bongo Dar es Salaam.
Ndio.
Wajanja wengi tuseme, au watu wengi au uhalifu mkubwa unafanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo kutokana na hilo nikaona bora tutengeneze hichi kitu. Sikujua kama kitawashika hivyo, lakini baadaye nikaja kugundua kimesaidia sana. Ingawa watu wengi wanasema oh, watu wanapata mbinu kutokea hapa, wanafanya hivi, lakini ukweli ni kwamba watu wengi hasa mikoani, mimi nikienda mikoani, nikienda Mtwara napewa kidogo korosho, videbe, visado, nikienda huko Tabora wapi napewa karanga, asali. Watu wanafurahi, wanashukuru kwa kile ambacho kilikuwa kinafanyika na kile ambacho kilitokea kimesaidia kwa namna moja au namna nyingine. Yeah.
Yaani kuigiza utapeli kimesaidia.
Imesaidia kupunguza uhalifu. Kuna wakati fulani nilipewa tuzo na jeshi la polisi hapa. Kuna wakati fulani uhalifu wa sasa eneo la Kariakoo, maeneo ya mtaa wa Kongo, Msimbazi na maeneo yote mitaa ile ya Kongo, Tandamti na maeneo mengine, kulikuwa kuna uhalifu ambao ulikuwa unaripotiwa katika kituo cha polisi Msimbazi, matukio 15 hadi 20 kwa siku, uweze amini. Lakini nilipoanza kucheza kipindi changu kile cha Bongo Dar es Salaam, yakawa yanakwenda matukio mawili matatu kwa siku. Ina maana nilipunguza uhalifu. Kwa hiyo niliitwa na mama mmoja alikuwa msemaji wa jeshi la polisi kipindi kile, anaitwa Mama Avela, Mama Advera.
Ndio.
Alinitaka nipa pesa kidogo, nilipewa, nikapewa na tuzo, nilipewa cheti cha kutambua mchango wangu katika jeshi la polisi kupunguza uhalifu.
Safi.
Yeah.
Watu walikuwa wakuogopi kutokana na una act kama tapeli, unaingiza watu mjini.
Nilipokuwa nikienda mikoani, hasa mikoani, walikuwa wanashtuka. Kiukweli wanashtuka. Ingawa hapa baadhi ya sehemu Dar es Salaam hapa kama katika maduka ya thamani, nikizungumzia maduka ya thamani, labda sehemu wanazouza saa, simu, ama kwenye labda bureau de change, sehemu ambazo wanabadilishia pesa, walikuwa wanashtuka kiukweli nikifika pale. Yani hata kama ni muuzaji inabidi adili na mimi, bwana karibu tukusaidie nini? Kama ni dukani labda naangalia simu nzuri, nazunguka, nafanya hivi, basi mwenye duka ataniangalia mimi mpaka nimalize.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes nilikuwa napata usumbufu, lakini nilifurahi baada ya kuona kwamba message imefika. Kiukweli hata nilipokuwa nikiingia benki, kuna benki moja siwezi kuitaja hapa, ndio nilikuwa naweka vipesa vyangu visenti kidogo. Niliingia siku moja papo na wai sema nimeingia haraka haraka mle benki, nikaona watu wote mara ukashikilia pochi, huyu alikuwa anahesabu hela, huyu alikuwa anaandikisha vile vikaratasi, kila mtu kachukua mzigo wake. Polisi wakanifuata mimi, wakaniambia bwana wewe mbona umesababisha watu washtuke sana? Nikasema waulizwe sijui nini. Sasa bwana wewe Dude bwana achezaga utapeli bwana, huyu hatatu muamini bwana. Kwa hiyo toka wakati huo nikashukuru ile benki ile ikawa inanipitisha njia ambayo napita staff. Kwa hiyo mimi nikienda nahudumiwa, naingia upande wa staff kule, nazunguka kwa nyuma, siingii huku ambao customers wanakuwepo.
Yeah. Ndio.
Yeah.
Sawa. Nimeona pia umefanya video moja na Harmonize.
Yes.
Sijawahi kuona ukaribu wako ule na Harmonize, tumejitukia tu mmefanya kazi. Hebu tuambie ilikuwaje kukutana na Harmonize mkafanya kazi?
Na ukaribu na vijana tuko nao karibu, ni vile tu tulikuwa hatujawahi kushiriki katika kazi zao, lakini ukaribu kama Harmonize, Alikiba, Diamond, wanamuziki wengi, kwa sababu mimi pia nimeshiriki video nyingi hata za kina Professor J, kama hivyo umeona za kina Lady Jaydee ya Haya, kama unaikumbuka ya Haya.
Ndio. Haya ndio.
Kwa hiyo inategemea tu na aina ya wimbo ambao wao wanataka mshiriki awepo. So kutokana na hivyo basi ndio naona nikawa nimeshiriki katika video ya Harmonize.
Alikulipa?
Yeah, alinilipa. Tunafanya kazi kwa kulipana. Amenilipa vizuri sana tena, nimelipwa vizuri sana. Si kwa yani watu wote, hata kuna baadhi ya vijana niliwachukua ambao walikuwa wanahitaji wote aliwalipa. Yeah, tumeshiriki vizuri, makubaliano yalikuwa mazuri na nimelipwa vizuri sana kwa kweli.
Nikajua labda amechukua kama shemeji anatoka na Kajala, msanii mwenzenu wa Bongo Movie, labda mmeenda kishemeji shemeji hivi.
Ya, ni shemeji yetu, lakini unajua kwenye kazi kuna vitu vinaweka upembeni undugu, familia na nini. Ni shemeji. Ukiachana ushemeji, mimi pia mshikaji. Tumefanya naye vitu vingi sana mshikaji toka yuko WCB. Mshikaji, kwa sababu mimi nilikuwa nakwenda kule na yani, lakini unajua kwenye kazi hivyo mtu pia anapenda ufanye ujitoe, anakulipa kwa sababu ya thamani yako pia, labda anaona wewe ni mtu fulani. Unajua sometime unalipa kutokana na thamani. Sasa huyu bwana siwezi kwenye play hii siwezi kumweka bure.
Shilingi ngapi alikupa Harmonize?
Hela nyingi siwezi kuzitaja kwa kweli. Lakini kiasi hapana, haijafika huko.
Kama milioni 10 na kuendelea.
Lakini pesa ya kutosha, lakini sio milioni 10 wala milioni 5 haikufika. Lakini pesa nzuri kiukweli, pesa nzuri na sikubageni.
Ndio.
Aliniambia tu bwana kaka, mimi nitakupatia kiasi fulani. Nikamwambia wala usiwe na wasiwasi kabisa, usiwe na wasiwasi kwa sababu unajua kwenye hizi kazi tunategemeana. Kesho kesho kutwa na mimi na kazi yangu nataka kumtumia Harmonize, sio kwa kumtumia kuplay, naweza nikamtumia pia hata kutumia soundtrack zake, baadhi ya nyimbo zake nikatumia kwenye kazi yangu kama soundtrack. Kwa hiyo tunajenga mahusiano pamoja na kufanya kazi, tunajenga mahusiano. Siku na mimi na kazi yangu nikimwambia Harmonize bwana, na kiasi fulani nataka nitumie nyimbo fulani kama soundtrack, nadhani atakubali tu kwa sababu na mimi nilijitoa kwake.
Yeah.
Yeah.
Nilikusikia umesema umepata ajali kama 2 au 3 ndani ya mwaka mmoja miaka miwili, na zote ulibahatika kutoka salama. Share na sisi hiyo experience ilikuwa vipi ajali zote tatu? Unaweza kama mtu anasema ana mkosi nini au kuna mkono wa mtu ambaye anasababisha Dude ikapata hizo ajali labda.
Ni mipango ya Mungu. Mimi nikiwaambiaga watu wanastaajabu kidogo. Ndio maana baadhi ya watu walikuwa wanasema sijui ya kwa nini star mkubwa anapanda bodaboda. Usafiri wetu hapa Dar es Salaam, ili uwahi sehemu kama una dharura ni lazima uchukue usafiri wa bodaboda. Kiukweli lazima. Mimi napanda sana bodaboda na napanda ninapokuwa na dharura. Nikiwa kama safari yangu ina take time, nachukua kijigari changu naendesha. Lakini nikiona kunahitajika kuwahi sehemu, basi nachukua bodaboda ili kuwahi hiyo sehemu na kuweza kutimiza lile ambalo unalifanya. Kwa hiyo mimi nimepata ajali nyingi. Mimi sio ajali za gari. Mimi katika maisha yangu nimepata ajali 7. Ajali 7, na katika ajali 7 kiukweli kabisa ajali 4 zimeua nikiwemo, kwa maana kwamba ajali inatokea mimi nimo ndani ya ile ajali na watu wanakufa. Ajali 4, ajali 3 ndo nimesalimika. Na katika hizo ajali 3 za bodaboda, na katika hizo ajali za bodaboda 2 zimeua, moja tu ndo haikuua. Kwa hiyo mimi ajali zimetokea hapa katikati, nimepata ajali 3. Ajali ya kwanza bodaboda nilipata siku nyingi. Hapa katikati nimepata ajali 2. Kwa hiyo hizi ajali 2 za juzi, ajali moja dereva alikufa pale pale, mimi nikasalimika, nilipata tu majeraha. Ajali ya pili dereva ndo alivunjika vunjika mgongo, shingo. Na mimi sikuvunjika kiungo chochote kiukweli. Yaani ndio maana nikasema bado Mungu yuko na mimi. Kwa hiyo mimi nimewahi kupata ajali nyingi, nimewahi kufikia kupata ajali hata ya ndege. Kama mnakumbuka iliangukaga Fast Jet wakati nataka kupaa injini kafeli airport, nilikuwa mimi Joti Masanja, tuseme nilikuwa na The Comedy, tulikuwa tunaenda kwenye show Mwanza. Nilikuwa nao kwenye ndege ile. Ile ndege wakati inainuka inataka kupaa ilianguka ikarudi chini. Kwa hiyo hamna mtu alikufa.
Na ulikuwepo?
Nilikuwemo ndani ya hiyo ndege. Na hakuna mtu aliyokufa na hakuna mtu aliyojeruhiwa, watu walipata tu shock, tukaja watu wa fire walifika pale na kuokoa. Kwa hiyo hivyo nimeshawahi kupata ajali ya basi tukiwa na wasanii wenzangu Shinyanga, ikaua watu watatu, ile basi ilipasuka tairi ikapinduka. Nishapata ajali zamani sana kwenye daladala. Daladala iligongwa na fuso nyuma, wakafa watu watatu, mimi niko humo humo kwenye hiyo daladala. So ni mipango ya Mungu na labda pia pilika, kwa maana kwamba labda nimesafiri safiri sana au nimetumia vyombo vya moto sana labda, kwa sababu mimi nasafiri au kutumia vyombo vya moto mara kwa mara labda.
Ndio.
Lakini yote kwa yote Mungu ni mwema sana, mpaka leo nipo hai, tunafanya interview kama hivi, basi Mungu ashukuriwe.
Ndio. Sawa. La mwisho hili. Nimeona uko karibu sana Haji Manara, wewe pia ni shabiki wa Yanga, na adhabu ya kufungiwa miaka 2 pamoja na faini ya shilingi milioni 20. Kama shabiki, kama mdau wa soka, pia kama ni mtu wa karibu wa Manara, unalipi na wewe la kuzungumzia kuhusiana na hii adhabu yake au kifungo chake labda kwenye klabu ya Yanga itaathiri vipi na maendeleo ya mpira kwa ujumla labda?
Adhabu kwake ilikuwa sawa. Ni rafiki yangu sana Haji, adhabu ilikuwa sawa, labda namna alivyoadhibiwa tu kwamba imekuwa adhabu kali. Adhabu unaweza ukaadhibiwa tu kwamba labda tunakupiga faini, lakini bado utaendelea kufanya kazi yako kama vile alivyokuwa mhamasishaji, na pia kama unavyojua Yanga inakaribia kufanya siku yake ya mwananchi. Kwa hiyo angepigwa adhabu ya labda faini kwamba Haji kutokana na kosa hili hivi na hivi, pengine angetakiwa kupigwa faini labda milioni 5 hiyo, milioni ngapi, then asifungiwe labda, kwa sababu pia hawa wadau kwenye mpira ni watu muhimu sana.
Hatusemi kwamba watu wachezee sheria au wawe juu ya sheria kwa sababu labda mtu labda yuko Simba au yuko Yanga. Adhabu ziwepo, na adhabu zinasaidia sana kuweka heshima katika jambo moja au jambo lingine, kwa maana kwamba sehemu yoyote kukiwa kuna adhabu, ndio maana hata mashuleni kuna jenga nidhamu.
Ndio.
Hamna mtu anaweza kawa juu kwa sababu tayari kuna sheria na kuna adhabu kama hivyo. Adhabu kupata Haji ni halali, lakini tumeona kama ni adhabu kali. Hayo ni maoni yangu mimi, kwa sababu mimi mpenzi wa mpira na shabiki wa mpira. Kwa hiyo napenda baadhi ya wadau wawepo katika mpira na waendelee kuwepo. Adhabu za kufungiwa muda mrefu zina athiri kidogo, zinamwathiri mwenyewe muhusika alofungiwa, pia zinaathiri mpira wetu, kwa sababu kuna vitu vingi kwenye mpira wetu ukiachana na mpira unaochezwa ndani ya uwanja, lakini nje ya uwanja kuna vitu ambavyo tunaita entertainment ambavyo vinasaidia kupush huu mpira kwenda juu, kwa maana kwamba watazamaji kuingia uwanjani, serikali kupata pesa, ni kwa maana kwamba kodi, pia TFF kutengeneza pesa na klabu pia kutengeneza pesa. So kuna watu wana vipaji kama hao, kama mtu kama Haji ni watu muhimu katika soka. Kwa hiyo wanahamasisha na wanasababisha soka lipendwe. Leo hii imekuwa gumzo swala la soka, kwa maana kwamba baadhi ya watu kwa wanapiga sana domo. Kwa hiyo watu wamevutika kwenda uwanjani.
Yes.
Kitendo cha Manara kuhama Simba kuja Yanga kukahamasisha watu waone kwa Yanga ataenda kufanya nini, na watu wa Simba wakajipanga. Kwa hiyo upinzani wa ndani ya uwanja ukaja paka nje ya uwanja. Kwa hiyo ni mtu muhimu kwa kweli, Haji ni mtu muhimu, lakini anastahili adhabu.
Bana, big time brother. Asante kwa time yako. Kama una lolote la kushare kuhusiana na haya ambayo tumezungumza na Dude, issue ni simple, achia comment yako hapa chini kupitia YouTube ya East Africa TV au fika mbali zaidi kwa mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, kote @EastAfricaTV au @EastAfricaRadio.
East Africa.
Right, thanks for your time, brother.
Poa, jingo.